Wafanyakazi wa shirika la umeme TANESCO wameamua kuwafikia wananchi hasa wa vijijini na kuwaelimisha juu ya matumizi ya umeme ambao serikali imetumia fedha nyingi kuufanikisha.
Lengo la serikali ni wananchi wote muwe na umeme bila kujali huyu anatoka, huyu ni wa kijijini, huyu ni wa mjini, huyu ana kipato kidogo, huyu ana kipato cha kati au huyu ana kipato cha juu. Na kwa kufanya hivyo, katika hii mipango ya umeme vijijini inayotekelezwa na Wakala wa Umeme Vijijini REA, serikali ikawa imeshusha bei ya kuunganisha umeme ikawa ni sawa na bure kwa kufanya shilingi 27,000 tu.
Pia kuna kifaa cha umeme tayari ambacho ni njia ya kumrahisishia mwananchi kutoingia gharama kubwa za kufanya wiring chenye gharama ya shilingi 36,000.
Kwa hiyo kwa mtu mwenye chumba kimoja, vyumba viwili mpaka vyumba vitatu, hii inaweza ikamsaidia sana. Badala ya kufanya wiring ile ukaenda kununua circuit breaker. Hii hapa ni circuit breaker tayari. Umeona ni circuit breaker? Unaona eh? Ni circuit breaker. Hizi ni main switch ambazo zina control hizi za chini hizi.
Wananchi katika kijiji cha Sungusila wanapata nafasi ya kuuliza maswali kwa shirika la TANESCO.
Basi kwa vile limekuja tutalipokea, lakini mlichelewa kuja kutoa semina hii na kuleta vifaa kama hivi hapa. Mkaelekeza fundi mmoja ambaye ametupiga gharama kubwa mpaka mwisho tumeshindwa kugharimikia umeme. Mimi nadhani kwa vile limekuja tulipokee.
Lakini napokuwa mfungaji wa wiring mwingine na mletaji wa umeme mwingine, kunakuwa na usumbufu sana. Mwisho wengine tunaogopa, tunaona kuna dalili pengine ya kuibiwa, huyu anakuja kufungia, inakuwa yeye ni fake.
Wananchi wametakiwa kuzitambua bei walizoambiwa na TANESCO ili wasilipe tofauti na bei hiyo.
Kwa hiyo kwanza niwape tu pole ndugu zangu mliokuwa mnasumbuliwa sumbuliwa na wakandarasi, huenda labda walikuwa wanawapindishia pindishia zile taratibu zetu na kuwapa gharama zingine ambazo hazipo. Ndio maana leo TANESCO tukafika hapa sisi kama sisi, nimefika na meneja wa mkoa wa Geita pamoja na watu wengine kutoka TANESCO. Tunataka leo hii tuwape picha nzima ya gharama za miradi hii.
Lakini pia wametakiwa kuilinda miundombinu.
Kuna wale ambao tunasema ni wasamaria wema au sielewi, kwamba yeye ana umeme anataka kumpa jirani yake. Kuna ile njia wanatumia, wanachimba chini, umeme unaenda kwa jirani yake, au mwingine anatafuta hizi waya tu za umeme anapitisha kwa juu. Sawa, hiyo sisi pia tumeikataza. Sawa, kama mtu anahitaji umeme, yeye anatakiwa aende kuomba maombi yake ofisi za TANESCO.
Pamoja na hayo, baadhi ya maeneo kama ya zahanati yamekuwa na changamoto ya kuunga umeme ingawa nguzo ziko karibu na wengi wao hutumia sola ambao hautoshelezi mahitaji.